Interview ya kwanza kabisa na Ustaz Abdurrahim, au nakosea?
Baraka The Prince.
Story za kuhusiana na kubadilisha dini, jina, una kitu gani cha kusema kuzihusu?
Sijabadilisha jina bro, nimeongeza jina labda tena jina la kidini tu, lakini sio kwamba nimebadilisha jina au nimechange jina. Mimi naitwa Baraka vile vile. Sema mtu unaweza ukawa na jina la dini, unaweza ukawa na jina la kawaida. Yeah.
La dini ndo lipi tena?
Abdulmalick.
Abdulmalick.
Yeah.
Kwa nini Abdulmalick?
Maana Abdulmalick meaning yake ni prince, si ndio? Mtoto yani ambaye yupo kwenye utawala fulani. So mimi si ni Baraka The Prince, so ina match hata na name yangu.
Nani alikuchagulia hili jina?
Shehe alionisilimisha.
Toshe nani wewe?
Hata Sheikh Shaban.
Tukio lilitokea wapi na lini kuweka record sawa?
Ilitokea Mwanza nyumbani. Yeah, alikuja nyumbani jamaa, alinislimishia home. Yeah.
Na ilikuwa ni kwa sababu za kimapenzi au za kinini hasa?
Mapenzi bro, kanislimishia nyumbani mbele ya wazazi na nini. Hamna hicho kitu. Mapenzi yani mapenzi yanaingiliaje na dini? Mbona vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Afu watu mbona wanataka kulazimisha mapenzi mapenzi?
Kwa sababu wife wako mtarajiwa tayari ni Muislamu, si ndio?
Sasa hata kama yeye ni Muislamu haiwezi kuwa eti yeye ndio sababu ya
Baraka unapenda sana.
No, nani kakusema kwamba eti napenda mpaka ni change dini? Kupenda gani huko? Yaani nipende mpaka nibadilishe dini kwa ajili ya mapenzi? No, nimechange dini mimi mwenyewe na hamna mtu yote alioniconvince wala alionishawishi. Yeah, isipokuwa mimi mwenyewe. Mimi ni mtu nasoma sana vitabu vya dini. Mimi nasoma Qur'an na Qur'an ya Kiswahili, nasoma Bible na vitabu vingi sana. Mimi ni mtu wa kusoma sana vitabu. Yaani mara nyingi mimi mtu wa nyumbani, napenda sana kukaa home. Sasa nikikaa home ni mtu wa kusoma soma sana vitabu. So nimesoma sana Uislamu nikatokea kuupenda na kuuelewa. That's why nikaiona unanifaa kutokana na spirit yangu ilivyo.
Sasa Abdulmalick, pale nyumbani ulivyoslim, wewe ilikuwa ni wewe peke yako ama
So mimi tu wa kwanza kuslim nyumbani. Kuna kaka zangu, kuna kakangu anaitwa Dan alislim, anaitwa Abubakar. Kuna dada yangu anaitwa Pili pia alislim before hata ya mimi, tena miaka ya nyuma kabla yangu. So yani mtu akija kuniambia eti Baraka eti umechange dini kwa sababu ya nani? Kwa Najma nani mpaka ni change? Yani kwa nini ni change dini kwa ajili ya Najma? Hamna, haiwezi. Yani mapenzi haiwezi kuwa na nafasi hiyo bro maishani mwangu. Mpaka ni change dini kwa sababu ya love man. Sijawapa nafasi hiyo, sijawapa ukubwa huo.
ni vitu gani viwili vitatu vimebadilika kwenye maisha yako baada ya hiyo hatua?
Vitu vingi tu nimemjua sana Mungu ya. Kuna vitu baadhi kabisa naona naviacha kwa sababu naona kabisa. Yaani unajua unavyomwamini Mungu kuna spirit fulani bro inakuingia. Hata mind inakuwa ina change. Yeah, yani vitu vingi naona kwenye life yangu vina change. Kwa sababu naona kabisa
Masjid, msikitini Abdulmalick mara ya mwisho kuingia ni lini?
weekend iliyoisha, Ijumaa iliyoisha, Friday, yeah.
Lakini inakuwaga mara nyingi Ijumaa ndo kipindi cha show show nini.
Sifanyi show Ijumaa. Yeah, nani, yani hata kama wewe nani, sifanyi show Ijumaa. Yeah.
Haina noma. Sina ndo project mpya ambayo imetoka. Ina message fulani hivi ya feelings sana. Inahusiana na story yoyote ya ukweli ya maisha yako?
Yeah, inaweza ikawa kweli bro kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume nakutana na vitu vingi na struggle. Yeah, ukizingatia si wengine watu tunatoka kwenye familia ambazo sio familia poa kihivyo, labda zinajiweza. So yani ni wenyewe ujue tuna fight maisha yetu, hatuna labda mtu anaweza kukushika mkono na kupush. Inatokea na ni maisha ambayo nakutana nayo na nimekutana nayo. So inaweza ikawa pia ni dedication hata kwenye maisha yangu, pia inaweza ikawa ni dedication kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kaa na maisha ambayo yamezungumziwa kwenye Sina. Na hususan katika situation ya kimaisha ya sasa hivi. Watu wengi wako kwenye matatizo, watu wengi wako kwenye shida. Ya watu wengi wanalalamika vyuma vinakaza na nini na nini, hela hamna. Ni nyimbo ambayo inaweza ikawa ni pia nyimbo sahihi sana kwa muda huu. Ya kwa sababu ni maisha ambayo watu wengi sana tunayo kwa wakati huu.
Na kuna uwezekano wote labda tokea kipindi umeanza kujisimamia kufanya kazi zako mwenyewe, kuna kipindi chochote ilishai kufikia hatua ukaona da, Vyuma vimenikazia upande wangu.
Yeah, so uongo, yeah. Yeah, ni kweli. Kwa mfano kama sasa kuzungumzia mwaka jana ulikuwa mwaka mbaya sana kwangu. Sikufanya show yoyote, sikutoa project, labda naweza kusema unaweza ukatoa natoa nyimbo nyingi watu wananunua. Sikuingiza hela naweza kusema mwaka jana mpaka mwaka huu hamna, labda unaweza kusema labda umefanya kazi nyingi, umeingiza pesa nyingi. So inakuwa inatokea kweli sometime mtu hauna, then kuna mipango inakuwa ina stuck haiendi. Yeah, ndo una struggle, una hustle, unapiga huku na kule ili mipango iweze kwenda. Yeah. Kwa hiyo ni situation pia ambayo nimekutana nayo. Na siwezi kujutia sana wala siwezi kulalamika sana kwa nini maisha yanaweza kaa yana kuchapa mtu au sometime maisha yanakuendea poa kwa sababu yeah, imeandikwa kuna kukosa na kupata, kuna kuyumba na mtu huwezi ujue brain yako ikawa sawa kama hujayumba bro. Yaani ili uwe strong lazima upate matatizo. Yanakufunza, unajua kabisa ya, kumbe na matatizo yanakufanya ujue wapi ulikosea, wapi ulikuwa wrong.
Kuna mahali unahisi ulikosea?
Yeah, mi si mwanadamu, so angel mimi.
Wapi?
Kukosea lazima nikosee.
Wapi na wapi Baraka alikosea?
Siwezi kuweka wazi bro eti nini ambacho nikao na sitaki pia kusema kwamba najutia nilichokosea, kwa sababu ni njia ya kunifanya mimi niwe strong zaidi na kujua sometime labda nisingekosea nisingejua kama nimekosea, na ningekuja labda kukosea katika wakati mbaya zaidi. So nimekosea wakati ambao unaona ni wakati sahihi kabisa wa kukosea na kujua wapi nimekosea nirekebishe. Yeah.
Haina noma. Sina video imetoka ndani ya akaunti mpya kabisa ya YouTube.
Yeah, sure.
Abdulmalick na YouTube inaonekana mpendani kabisa damu zenu.
So YouTube iko Vevo. Yeah, nafanya Vevo sasa hivi hapa.
Ile ni Vevo, mkataba mpya
Mkataba mpya wa nani?
wa Vevo na
Na Baraka na Bana Music Club, yeah.
okay.
Yeah.
Kwa sababu YouTube kuna design kwamba kwa nini sio YouTube? Kwa nini tuanzie?
Yani hilo swala la YouTube nadhani hata tukiliongelea kila mtu anafahamu. Sasa hivi make mwanzo mimi kipindi nalalamika about YouTube watu walijua Baraka sometime ana fake, anatengeneza trend ya wimbo au anafanya kitu ambacho watu labda ambao mimi nilikuwa nimetoka kwenye management yao waonekane ni wabaya, lakini sio hivyo. Mimi nashukuru kimewakuta wasanii zaidi ya 10 na wote wamekuwa wakilalamika, wengine wanafutiwa, wengine viewers wanashuka, wengine yani vinatokea vitu vya ajabu kwenye YouTube. So yani YouTube ni tatizo tena, hususan kwa msanii ambaye una career yako unataka ifike mbali. Yani YouTube haina secure ambao ni wazuri. Secure yake ipo. Yeah, yani hawana ulinzi mzuri kama ambavyo. Na YouTube pia siwezi kulalamikia kwa sababu wanahudumia watu wengi sana. Alafu ile sio kwamba ni kampuni ya private labda wapo kwa kama wanavyofanya labda Ngoma au Vevo.
Kuna wasanii wengine wanafanikiwa lakini YouTube.
Sasa si ndio ina depend na nani anasimamia channel yako. Yeah. Kwa Tanzania ni tatizo.
Tatizo lilikuwa ni wasimamizi.
Yeah, yani kwa Tanzania ni tatizo upande wa YouTube. Kwa Tanzania bado hatujawa na secure ambayo inaweza ikalinda mtu YouTube yako ukaamini kabisa. Kwa sababu yamewakuta mpaka wasanii wakubwa sana kuliko hata mimi. Wamelalamika.
Vevo ni tofauti.
Angalia juzi Q Chief kalalamika kuhusu YouTube, Kiba alilalamika kuhusu YouTube. So mimi labda ndo mtu wa kwanza. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya na Vevo na naona Vevo naenda nao sawa kabisa. Yeah.
Cha mwisho chochote cha kusema kuhusiana na Sina, mzunguko wa audio, the video.
Iko sawa kabisa. Sina yanaenda sawa kabisa kabisa na imeni surprise sana, sikutegemea kama
Nani aliandika script ya video na
mimi mwenyewe. Yeah, mimi bro ninavyokuwa naandikaga nyimbo zangu nakuwa tayari na theme ya video kabisa kichwani itakuwa hivi. So yani video mimi mwenyewe ndo nili compose ile script, then nikatumia jamaa director creator, tukaenda tukakaa, then na yeye akaongeza vitu vyake, tukapata idea nzuri, tukapanga siku tukashoot video na ikawa imetoka hivyo. Lakini script ya video na script ya video mimi nilikuwa nayo tangu natengeneza audio, nataka video iwe hivi iwe hivi na hivi na hivi. Yeah.
watu wa subscribe kwenye Abdulmalick Vevo ama
No, African Prince Vevo. Unaingia YouTube una search African Prince Vevo, Una subscribe hapo, yani sasa hivi kila kitu changu kitakuwa kinapatikana kwenye hiyo FIFA account. Yeah.
Haina noma Baraka.
Thank you, man.